Ukurasa wa 7 kitabu hichi cha Qisasun Nabiyina, kitabu cha tatu. Baada ya Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, nini kilitokea? Baada mudatin, baada ya muda, mata Yaquba, Nabii Yaqub alifariki. Fahazina alayhi Yusuf, Nabii Yusuf akahuzunika sana, mzee wake kafa. Fahazina alayhi ahlu Misra, watu wa mji wa Misri wakahuzunika sana. Wadafanu wa sheikha, wakamzika yule mtu mzima, kwa maana Nabii Yaqubu akamzika. Wakamzika baba yake. Ehe. Fi Misra, katika mji wa Misri. Mji wa Misri upo karibu na Kanaan. Misri sawa sawa, Egypti ndio Misri. Alipo Firauni alayhi laana, alijiita Mungu Misri. Sasa wakaannahum, ikawa watu wa Misri faqadu abahum, wamemkosa baba yao mkubwa, wanamtegemea, wamemkosa. Wa baada muddati mata Yusufu, aidha baada ya muda mchache Nabii Yusuf naye pia alifariki. Fakana yauman ala ahli Misra shadida, ikawa ni siku nzito kubwa ya huzuni katika watu wa mji wa Misri. Wahazina alaihi ahlu Misra huznan shadida, watu wa mji wa Misri wakahuzunika huzuni kubwa sana. Wabakau alaihi bukaan tawila, wakalia kilio kikubwa sana. Wanasi annasu, lakini masiku yanakwenda, ndivyo ilivyo kawaida. Msiba unaweza ukafika siku mbili tatu, watu wanasahau. Ndivyo Mungu alivyojalia uchungu. Uchungu kuna wakati unaisha, unaona uchungu lile mararatul mauti, uchungu kuna wakati unaisha. Ndivyo mwanadamu alivyo. Kwa hiyo anaweza kuwa na uchungu, kuna wakati unaisha. Hata ukijikata jembe hapa, sio kwamba utakuwa kila siku unaumia tu, kuna wakati uchungu unapotea. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hata huzuni kuna wakati inaisha, inakuwepo. Wanasi annasu, watu wamesahau ahzanuhum, huzuni zao kuhusiana na mzee Yaqub na mtoto wake Yusufu. Wakaannahum lam yusibuhum musibatun qabla hadha alyawm, ikawa sasa wanaishi watu kama vile siku aliyofika hawakupatwa na chochote, watu wameshasahau kabisa. Wamesahau nini kilitokea. Wadafanu Yusufa aidha, wakamzika na Yusufu. Waazza ba'dhuhum ba'dhan, wakatembeleana kwa maana ile taazia, wapeana pole ya poleni bwana, pata na msiba mkubwa, kwa sababu kipindi hicho Nabii Yusufu ni mtu mkubwa, ndio mfalme, kwa hiyo watu wengi wanamjua, wakapeana pole. Fakanu fi Yusufu sawaan, baada ya kufa Nabii Yusufu wakamzika, ikawa kama vile hakukutokea chochote. Kullu saghirin faqad abahu wa kullu kabirin faqad akhau, kila aliye mtoto amemkosa baba yake, ambaye ndio kipindi hicho amemfanya Yusufu kama baba yao, mji wa Misri wote. Wa kullu kabiri, na wale wakubwa, faqad akhau, amemkosa kaka yao. Unaona? Wamasha annasu ila ikhwa, watu wakawa wanaendelea kuwatembelea ndugu zake Yusufu, wa abnaihim, na watoto wao wale kaka zao Yusufu. So walikuwa na watoto wale kaka zao, wakawa wanawatembelea watoto wao, yuazuna, wanawatembelea, wanawapa pole, poleni bwana, mmefiwa na kaka yenu. Wayaquluna lahum, wanawaambia ayuha sada, wanasema enyi watu watukufu, laisati khasaratukum alyawma akbar min khasaratina nahnu, hii si hasara yenu nyie peke yenu, bali ni hasara yetu pamoja na sisi. Akbara min khasaratina nahnu, nyinyi hamkupata hasara kubwa kuliko ni sisi ambao ndio ndugu zake ndio kaka zake kuwa na hasara kubwa kama hivi leo. Faqad faqadna fi dafini alyawmi akhan shaqiqan, leo tumemkosa ndugu yetu katika kumzika ndugu yetu hasa wa kuzaliwa, ndio akhan shaqiqan, kwa maana ndugu wa ukoo mmoja, baba mmoja, mama mmoja. Wa sayyidan rahima, alikuwa ni bosi mpole sana. Wa malikan adila, na mfalme mwadilifu.
Huwa alladhi araha alibada, yeye ndo alotufundisha jinsi ya kumwabudu Allah. Wa azala dhulma min albilad, na kisha akaondosha udhalimu katika miji mbalimbali tunayoishi. Watu walikuwa wanafanyana kadha wa kadha, naona akaondosha udhalimu. Huwa alladhi manaa alkabira yadhlimu saghira, Yusufu ndo yule ambaye alimzuia mtu mzima kumnyanyasa mtoto. Wa manaa alqawiya yaakulu dhaifa, na kisha akamzuia yule mwenye nguvu kumnyanyasa mwenye asiyekuwa na nguvu. Ongeza she, ongeza viwili hapo. Walladhi aghatha almadhluma, huyu ndiyo ambaye aliyemsaidia mtu aliyodhulumu wa aliyodhulumiwa. Wa ajara alkhaifa, na kisha akampa ujasiri mtu ambaye anaogopa. Usiogope, fanya, mimi niko hapa.
Wajara alkhaifa.
Akampa ujeuri, ujeuri kwa maana ujasiri. Ajara alkhaifa, akampa ujasiri yule muoga muoga. Wa at'ama aljai'a, sio, na kisha akampa mwenye njaa chakula. Natosha hapo eh? Tosha she. Sawa sawa. Huwa alladhi hadana ila alhaqi, watu wanasema Nabii Yusuf ndo yule ambaye alituongoza sisi kwenye ukweli. Wadaana ila Allah, akatulingania tuende kwa Allah. Wa kunna qabla qudumihi bahaima, sisi kabla ya kuwepo mtume huyu tulikuwa wanyama tu, kwa maana tunafanya tusiyajua, unaona yale ya haki hatuyajui, lakini alipotuongoza tumekuwa watu sasa. La narifu Allah wala narifu al-akhirah, hatumjui Allah wala hata akhira, ni kwamba kuna siku ya mwisho hatujui. Walladhi aghathana ayyamana almujaa, yule Yusufu ndo ambaye alitusaidia sisi masiku tulipokuwa na mujaa, almujaa almajaatin, tulipokuwa na njaa. Fakulna naakul, Alitusaidia masiku tulipokuwa na njaa, ndio walikuwa wanafunga safari kwenda kuchukua msosi.
Aghatha ametusaidia sisi. Ndio.
Fakulna naakulu, tukawa tunakula, wanashiba, tunashiba. Wanasu yamutuna fil biladi al-ukhra, watu wanaishi miji mingine wanachukua chakula huko wanaenda wanaishi kule. Inna la nansa malikana alkarima, wanasema watu hatuwezi kumsahau mfalme wetu mtukufu sisi abadan, milele. Wala nansa ayuha sada, na nyinyi ndugu zake hatuwezi kuwasahau. Annakum ikhwatuhu ahlu baiti, nyinyi ndugu zake na ndio watu wa familia, tutawasahau vipi? Wanaambizana haliwezekani. Kumbuka hawa ni watu baki.
Ndio.
Wa kam fariha bikum sayyiduna, na ni mara ngapi alifurahi kwenu nyinyi bosi. Yauma kudumikum, siku alipofika, ila Misra, kuja Misra. Wa kam farihina bifarahi sayyidina, na ni mara ngapi tumefurahi sisi kwa kufurahi bosi wetu sisi. Kwa maana alipofurahi bosi na sisi ndio tumefurahi. Eti hizo. Falbiladu biladukum, sawa, miji falbiladu biladukum, miji ni miji yenu, ama mji ni mji wenu, kwa maana mji umetengeneka kupitia nyinyi familia, si watu wamekula wameishi wamefanya nini.
Hii ni mufrad ni jamu?
Ipi?
Hii biladu.
Ni miji.
Mufrad ni baladu.
Baladu. Falbaladu biladukum, albaladu mmoja, biladu ni miji mingi. Falbiladu biladukum, miji yote mnayoiona hii ni yenu. Anakusudia nyumba mnazoziona, kwa sababu miji haitengenezeki bila nyumba. Hiyo miji mnayoiona hii ni yenu, kwa maana wale wanaoishi, na pametajwa wale wanaoishi kwenye miji, kwa sababu bila chakula ambacho kilikuwa kinategemeka kwa Yusufu kama mfalme, basi miji ingeshakufa. Kwa maana watu wangekufa na njaa, na watu wakifa na njaa na miji si imekufa. Wa inna lakum ayuha sada kama kunna fi hayati sayyidina, sisi tutabaki tukiwaenzi kama ilivyokuwa katika uhai wa bosi wetu, kwa maana wale ndugu zake tutaendelea kuwaheshimu kama vile tulikuwa tukimheshimu bosi wao. Naelewa hapo eh?
Wa inna lakum,
Na sisi kwenu nyinyi ayuha sada, enyi watu watukufu, kama kunna fi hayati sayyidina, tutakuwa kama tulivyokuwa katika zama za uhai wa bosi wenu, tukiwaheshimu, tukiwatukuza, tukiwajali, tutafanya hayo.
ayuha sada,
Naelewa hapo eh?
Ndio, nimepaelewa.